Hivi kweli mwanangu mtu anavaa hivi? Nimemwambiaje? Vaa pendeza. Anavaa nusu uchi mwanangu, anaenda ukweni, bibi kweli anaweza kumuona hivi?
Kazingua kweli.
Lakini shemu, ngoja nikwambie kitu. Mimi wewe alivyonipigia simu, kaniambia vaa upendeze, tutoke tuende tukasalimie sehemu.
Pendeze. Kazingua, hapo kazingua.
Nikamwambia sasa mimi nimezingua wapi?
Ah, nisikilize nikwambie.
Hapo kazingua.
Nisikilize.
Hajaniambia kwamba vaa gauni twende kwa bibi.
Hajakwambia
Umeona hii? Umeona mimi kuna kodi na mpaga hivi.
Ndio.
Kama nikitoka na washikaji zangu, ndio namwambiaga bwana vaa muonekano mzuri, njoo.
Basi hapo kazingua.
Umeona? Ila nimemwambiaje tunaenda sehemu muhimu, vaa pendeza.
Kusalimia, kazingua,
Shem, subiri nikwambie kitu. Mimi huyu anapenda mavazi hayo ndo nifanyaje?
Uvae.
Nivae. Alivyonipigia simu angeniambia tunaenda kwa bibi, mimi nisingevaa hivi. Kwa sababu mimi nimevaa vile anavyopenda yeye.
Ungevaa vingine. Kazingua kweli. Hiyo kazingua.
Oa, njoo, njoo.
Hiyo
Ngoja. Wewe mwanangu wewe uko pande gani?
Mimi nipo katikati hapa. Nipo katikati.
Mimi na Odem nani kazingua?
Wewe ulikuwa unasemaje?
Huyu hatakiwi kuvaa hivi.
Kazingua.
Ukweni hawezi kwenda hivi.
Hii kazingua.
Ndio umeona sasa mwanaume huyu anazungumza.
Hiyo kazingua.
Kwa Shem, unamtetea kwa sababu mwanaume mwenzio, wakati unajua kabisa kakosea. Mimi hajanielekeza tunaenda wapi.
Kazingua, hata hapo anakuwa kazingua.
Baridi mwanangu, wewe jikataa.
Naweza tu nikasolve kesi.
Wewe jikataa. Wewe uko wapi?
Mimi nipo kati hapa.
Ajikataa. Uweze kurekebisha hili swala.
Lakini umeona Shem, eh?
Umesikia? Na kunasa kibao na kunyonya mate.